Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maisha yanazidi kuwa mazuri kwake Rushaynah. Sasa hivi tunavyozungumza, Rushaynah yuko nchini Dubai. Sasa hivi karudi mwenyewe na mtu wake sijui, au karudi mwenyewe sijui kufanya nini, hata haijulikani, lakini ndo hivyo. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Rushaynah yuko nchini Dubai. Yuko nchini Dubai. Kupitia akaunti yake Instagram, Rushaynah ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa maeneo ya Dubai. Noma sana ise, noma sana ise. Usitume mtoto, Rushaynah anakuambia anazidi kula maisha. Wenye chuki wajinyonge, wenye roho mbaya wafe kabisa, upotee. Wale wenye husida waishi, waanguke baharini wafe. Lakini Rushaynah ndo hivyo, maisha yake yanazidi kuwa ya raha kwelikweli. Maisha yake yanazidi kuwa ya raha kwelikweli. Mdada huyu bwana, inavyoonekana ni kwamba amerudi tena Dubai, kwenda kula maisha huko. Kwenda kula maisha huko. So inaonekana labda kwa sasa hivi waliokuwa wanasema kwamba oh, Rushaynah sijui nini atapotea, basi Rushaynah anawahakikishia kwamba hawezi kupotea kwa sababu kama nani Haji Manara anasema passport nilimkatia mimi, mtafutia mimi kila kitu, visa nikamtafutia mimi na kila kitu, lakini sasa hivi ananiona mimi mjinga, alikuwa hata hajawahi kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa Haji Manara amemfungulia milango mdada huyu, sasa hivi anachapa miendo tu. Ni kukwea mapipa tu. Leo yuko Dubai, kesho yupo Singapore, kesho kutwa yuko Turkey, siku nyingine yuko Istanbul, siku nyingine yuko sijui wapi, siku nyingine yuko Italy, French, Marekani, wapi na sehemu zinginezo nyingi. Kwa hiyo manake Haji Manara amemfungulia mlango wa riziki. Ndio maana watu wanasema kwamba Haji Manara ni kama njia tu, lakini anayepanga yote ni Mungu. Kwa Haji Manara manake ni njia tu mojawapo ambayo Mungu alimpangia Rushaynah kwamba katika kufanikiwa kwako kimaisha utapita stage hii, utaanza kumshabikia Hamisa Mobetto. Ukitoka kwa Hamisa Mobetto utakuwa rafiki yake, rafiki yake Hamisa Mobetto atakukutanisha na Haji Manara. Haji Manara atakuoa. Atakapokuoa utakaa muda mfupi, utaachana naye. Hapo ndipo utakuwa umepata tobo lako la maisha. Kwa hiyo maana yake ni njia ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa ameziandaa kwa ajili ya kupita binadamu. Ndio bwana, ndio maana hata Haji Manara anakuambia kwamba mwanamke huyu shauku yake kubwa ilikuwa ni kupata umaarufu. Basi apate umaarufu, awe naye anaenda Madubai huko, awe naye anaenda wapi wapi huko, madanga wanamiminika hivi na hivi na vitu kama hivyo, au sio? Ya, amepost hapo kijivideo ambacho kinamuonesha akiwa huko. Nadhani tuangalie hapo. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, mrembo huyu namuona anatembea kwa kujidai kabisa, hana shida, hana nini, hana nini. Yuko safi. Naona bwana yuko safi. Noma sana ise, noma mno ise. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, wewe ni wa mtaani na mtaani utarejea. Hustriki original yake ni kunguru asiyefugika. Kwa wadau walijua tu ile siku ya kwanza unaolewa na Haji Manara unadai simu yako kama ugomvi, tukajua hutoboi, utarudi kwenye huruka yako. Anasema kwamba huyo hapo na mimi kwamba utarudi kwenye huruka yako tu. Anasema huyo hapo na mimi nimekaa hapa, siku moja mtakuja mniambie. Do.
Yakaja akasema mimi aliniuzi alivyokuwa anadai simu yake utadhani ni mgeni. Na simu utadhani ni mgeni na simu, badala ya focus na ndoa yeye anawaza simu. Simu ina thamani gani kwa mfano? Kajinga sana haka kadada, mambo yake ni aibu aibu tu. Yakaja akasema oya, mbona unasaga sana kunguni mkuu? Kwa sababu kwamba povu hilo kusota is real. Unateseka ukiwa pale umekaa, chezea RUSHAYNA wewe kama rahisi basi katoke na wewe na Haji Manara tuone kama utapata followers. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza unaonekana wewe ni mgeni wa Instagram, stupid creature. Anasema kwamba nikikuangalia mtu mwenyewe ni wewe. Anasema mimi naishiwa na nguvu kabisa. Unapata wapi nguvu za kumtukana mrembo RUSHAYNA? Mwingine akaja akasema ai, RUSHAYNA huyu ni Jackie. Yule Jackie Spider. RUSHAYNA baada ya kusema ai, huyu Jackie baada ya kusema ai, RUSHAYNA akaja akamjibu hapa kwa kumwambia, kwa kumwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba kizungu chako cha Google hicho, maana shule hujawahi kumaliza. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi Qatar utapasikia shogangu. Sio kwa kupungua huko aisee. Huyu akaja akasema amebakiza shingo tu. Kwa sababu kwamba umeona alijua kashafikishwa mjini, ataendelea kuwa kama zamani, kumbe hakuna kitu. Mwingine akaja akasema bosi, hujanitumia. Watu wanaomba mizigo. RUSHAYNA akaja akasema oho, na kutumia son. Kwa sababu kwamba chi RUSHAYNA akaja akaweka emoji ya moto. Kwa sababu kwamba mshukuru sana Haji Manara kakupatia passport nyo. Anasema kwamba oh, udangaji wako wote, kudanga kote hata Dubai hapo ulikuwa unapasikia tunakupaona kwenye TV. Alafu eti Haji Manara hana hela. Wage na aibu wewe na komwe lako hilo. Ile kauli ya kwamba Haji Manara bwana hana hata hela na nini, naona watu iliwauzi sana. Naona watu iliwauzi sana, lakini ndio hivyo. Lakini ndio hivyo, yeye alisema hivyo. Haji Manara hana pesa yoyote, ana hela tu ya watu wengi ya kula. Ana hela tu ya watu wengi ya kula. Weka komenti yako hapo chini, usitopita naona, subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.